Okay, tushakwisha kutamatisha mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Eagles Sports Club, ambapo leo cheza katika uwanja wa Avic Town leo hii mapema kabisa, ambapo Yanga wamekuwa na magoli 4 huku Eagles Sports Club ni goli 1. Sasa hii ni swala zima la kujiandaa dhahiri kabisa katika mchezo ambao hivi karibuni utafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022, ambapo magoli 4 yote yameshindaniwa na wachezaji watatu tu kutoka katika timu ya mabingwa barani Afrika, lakini pia mabingwa mara 28. Hapa goli la kwanza likifungwa na Fiston, goli la kwanza lilikuwa linafungwa na Lomalisa, ambapo huyu ni kijana kutoka maeneo ya Kongo, ambapo la pili limefungwa na Fiston Kalala Mayele, kwa maana la pili na la tatu yote ni ya Fiston Kalala Mayele, kijana huyu kutokea Kongo. Lakini pia la mwisho kabisa ambalo ni la nne limefungwa na Bacca. Leo wachezaji wa Yanga walikuwa wamejitahidi kweli kweli, ambapo wachezaji wa Yanga walikuwa nyumbani katika uwanja wa Avic Town maeneo ya Kigamboni, huku Eagles Sports Club wamejipanga dhahiri kabisa kuhakikisha kwamba wanawafunga Yanga, na ambapo wametoka na goli moja tu katika uwanja huu wa Avic Town. Yote kwa yote, hii ni mara baada ya kufanya mazoezi lakini pia kujiandaa na mchezo ambao utafanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kila mtu amekuwa anaongojea kiu kubwa kweli kweli, huku wana Yanga kauli mbiu yao wanasema iwe jua iwe mvua, kila kitu ni sawa. Kwa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal kutoka kule pande za Sudan, ambapo atachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kila mtu amekuwa akijaribu kuongojea kwa kasi kubwa kweli kweli, na kila mtu amekuwa akifly the way wanachokifanya wana Yanga, kwa sababu magoli ya leo imeonyesha dhahiri kabisa kwamba Al Hilal haitotoka salama katika Benjamin William Mkapa. Kumbuka kauli mbiu yao wanasema iwe jua iwe mvua. Hiyo ndio kauli mbiu ya wana Yanga, ambapo inaongozwa msemaji wao anamzungumzia Haji Sunday Manara. Amezidi sana kupiga mwingi AKJ Bugatti. Kila mtu amekuwa na misemo yake ambayo inahitajika kuhakikisha kwamba mechi zinaenda kuwa kubwa. Ndivyo ambavyo Yanga Sports Club 4 huku Eagle 1, ambapo goli la kwanza Lomalisa, la pili na la tatu ni Mayele, 4 ni Bacca. Mambo ni furaha kweli kweli. Kisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umetisha na utakuwa mjanja kila siku, utazidi kupata habari ambazo ni kweli takriban 100%. Rich Sport ndio chimbo pekee kabisa la kukupa habari takriban 100%. Mimi naitwa Richard Sanga aka Screen Protector. Utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku ukisubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane na muda mwingine kama sasa hivi.